Meya huko eh?
Yes, Mea ndo jina langu halisi, ukiachilia mbali kwamba ndo jina ambalo nimelitumia katika tamthilia, lakini ndo jina langu halisi.
Eh. Bwana Meya, mmezingatia nini hasa katika tamthilia hii? Maana tumeona mmeenda extra, mmeenda kuigiza kuhusu utamaduni. Sasa hivi mmeachana na mambo ya kizungu ambayo tunachukua kwa wenzetu, sasa hivi mmeamua kuiga utamaduni wetu.
Kimekuwa ni kilio cha Watanzania wengi, na sisi kama kwa mtu ambaye unajitambua, ukishasikia kilio kikubwa cha mashabiki pamoja na wadau, hasa bodi ya filamu BASATA nao pia wamekuwa wakihimiza pamoja na wadau mbalimbali kwamba filamu zetu, tamthilia zetu zitengeneze ama zionyeshe uhalisia wetu, tuonyeshe tamaduni zetu, tuonyeshe Utanzania wetu. Kwa hiyo sisi tumeyapokea maoni, na kwa kuanzia hii ya kwanza nadhani mnaiona namna ambavyo tumezingatia utamaduni pamoja na Utanzania wetu. Ukiangalia hii tamthilia unaona kabisa ndani yake tunaonyesha namna ambavyo Watanzania maisha yetu tunayoyaishi, lakini tunaonyesha namna ambavyo Waafrika tulivyokuwa tunaishi. Kwenye hii tamthilia hakuna umeme, hakuna matumizi ya simu, hakuna kitu chochote. Kwa hiyo ukiangalia hata mavazi, ukinitoa mimi ambaye ndo nimeonekana nimetoka mjini, mavazi yalikuwa ni ya asili. Hata ukiangalia lugha zilizotumika ni lugha za hapa hapa nyumbani. Mtu anaongea Kiswahili lakini anachanganya na lugha za nyumbani kwao. Kwa hiyo lengo kubwa ni kwamba tumepokea maoni ya wadau, mashabiki ambao wamekuwa na kiu ya kutuona tukifanya tamthilia pamoja na movie ambazo zinaonyesha uasili wetu wa Kitanzania. Kwa hiyo huu ni mwanzo, inawezekana hatujafika kule wanakohitaji, lakini bado tunaendelea kufanya na imani tutapokea maoni. Kama kuna sehemu tumeteleza, project nyingine tutarekebisha.
Tukiachana na kufanya, yani kuigiza utamaduni, tunajua sanaa ni kufikisha ujumbe kwa jamii. Kupitia tamthilia hii ya The Village Superstar, nyie mmefikisha ujumbe gani kwa jamii?
Nikifungua kwa sababu haijaanza kuonyeshwa itakuwa kama anaanza kuifungua tamthilia yenyewe, lakini ujumbe mkubwa tuliofikisha humu ni kuonyesha maisha halisi ya Kitanzania, namna ambavyo Msukuma anaishi, namna ambavyo Muha anaishi, namna ambavyo Makonde anaishi, makabila yetu yote, namna ambavyo tunaishi, namna ambavyo tunaishi katika vijiji vyetu, maisha halisi ya kijijini. Kwa hiyo tumeonyesha Utanzania wetu, tumeonyesha asili yetu, tofauti na zile movie za kwenye makochi, tamthilia za kwenye makochi, mtu kapanda ndege kashuka kafanya hivi. Kwa hiyo lengo kubwa ilikuwa ni hilo. Na mimi niwaambie kuna vitu vizuri sana ambavyo vimefanyika katika hii tamthilia. Niwaambie watazamaji, niwaambie mashabiki wapenda Bongo Movie na Watanzania, wana East Africa na Afrika kwa ujumla na dunia nzima, waifuatilie hii tamthilia inaitwa Village Superstar. Watakutana na kitu cha tofauti ambacho wamekizoea kukiona katika tamthilia zingine zote. Hapa kidogo tumekuja tofauti sana na tumejitahidi kwa kiwango kikubwa.
Kwenye hii tamthilia mchakato mzima, lakini mmeweza kuvuka, ila mkasema bado hii ni changamoto, tunahitaji aidha ni msaada wa kubustiwa, aidha ni wawekezaji, serikali. Ni changamoto gani?
Changamoto hazikuwa nyingi sana. Kwanza mimi nitoe shukrani za dhati kwa producer wa hii tamthilia ambaye anaitwa Ponsiano Ngumburu. Hichi kijiji unachokiona yani hii movie unaiona yote, tamthilia yote tumeifanya hapa katika hichi kijiji ambacho sisi tumekitengeneza, ambacho amekitengeneza mkurugenzi Ponsiano. Kwa hiyo changamoto ilikuwa ni hiyo. Kuna muda tulikuwa tunatamani kushuti tamthilia za vijijini, unaanza kufikiria bajeti kubwa ya kusafiri kwenda mikoani na uende vijijini uwalishe watu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo tukipata maproducer kama hawa wakina Ponsiano Ngumburu, industry yetu itafika mbali sana. Unaona tuko mjini, lakini tuko na kijiji ambacho kiko mjini. Hichi kimetengenezwa. Kwa hiyo mimi niseme tulikuwa hatuna changamoto zaidi ya zile changamoto tu za kawaida za kibinadamu ambazo kama binadamu tunaendelea kuzifanyia kazi na Mungu atatusaidia tutafika mbali. Tunatakiwa kupata maproducer kama hawa kina Ponsiano Ngumburu, tuwe nao angalau hata 20 30 kwenye industry yetu.
Tunaweza kufika mbali. Mtu ambaye anajenga kijiji kwa mapenzi yake, hajengi kijiji ili anufaike, anajenga kijiji kwa mapenzi kwa sababu ya kuisaidia industry ya filamu ama Bongo Movie. Tunahitaji watu wa namna hii waje kuwekeza, watufanyie vitu kama hivi, kwa sababu tamthilia zetu ama kiwanda chetu kimekosa vitu kama hivi. Ukihitaji kijiji ni changamoto. Kuna kijiji kimetengenezwa huko, lakini gharama yake ukisikia unachoka. Unaambiwa milioni 1 per day. Hiyo milioni 1 per day wewe uilipe kwa mwezi mzima ambao unashuti tamthilia yako. Let's say mwezi mzima au miezi mitatu. Ina maana kama ukishuti mwezi ni milioni 30. Hiyo milioni 30 wewe kazi yako unaenda kuiuza wapi? Kwa hiyo we need producer kama Ponsiano Ngumburu ambao wanaweza kutengeneza vijiji alafu wasifocus kwenye kunufaika kifedha kupitia kijiji alichokitengeneza, akasaidia wana industry na wenyewe waweze kuzalisha na kutengeneza kazi zao kwa gharama nafuu na bei nafuu, kwa sababu hapa ameweka gharama ya chini sana, ya chini sana ambayo hakuna producer anaweza kushindwa kuafford. Kwa hiyo tunahitaji maproducer kama hawa wakisaidia kiwanda chetu kitoke hapa kwenda mbali. Na mimi nataka nikwambie kwa nini nasema tunahitaji maproducer kama Ponsiano Ngumburu, kwa sababu maproducer wengi ambao wako kwenye Bongo Movie wengi ni wasanii. Kwa hiyo anakaa anaifikiria hela yake. Producer ambaye sio msanii ni rahisi kuwekeza kwa sababu yeye sio msanii. Unajua wasanii wana changamoto, yaani anatoa hela anaifikiria hela, si umeelewa? Huyu ni producer ambaye yeye ni risk taker, ana invest bila kufocus ataingiza kitu gani. Huyo ni Diamond Platnumz. Diamond ndo ana invest kwenye muziki wake, kwenye kazi zake bila kutarajia anaingiza shilingi ngapi. Lakini focus yake sio ya leo, focus yake ni ya kesho na kesho kutwa. Maproducer wengi wanafikiria leo, na ndio maana kazi zetu zinakuwa za kichovu. We need producer kama hawa ambao wanawaza kesho, anaingia gharama kubwa leo, anaingia hasara kubwa leo, lakini anajua baada ya miaka 5, 6, 10 kutakuwa kuna faida kubwa sana ambayo anaweza asinufaike yeye, wakanufaika wasanii na Watanzania. Harmonize ni baili, hakuna mtu ambaye hajui kama Harmonize ni baili. Kwa hiyo Harmonize amefikiria shughuli ya kuwa anawatafuta mavideo vixen ambao ni maarufu nchini, unawalipa mamilioni ya pesa. Kwa hiyo Harmonize amemchukua Kajala ili kurahisisha baadhi ya kazi zake. Anamtumia Kajala kwa ajili ya kupush kazi zake. Wanatengeneza story, umeona ile story ya kijeshi kijeshi imesaidia kupush kazi zake. Harmonize huyo huyo anamtumia Kajala kwenye video zake kama video vixen. Kajala huyo huyo anaposti kazi za Harmonize. Kwa hiyo unaangalia Harmonize amefikiria low budget. Kwa hiyo kumpata Kajala anakuwa amepata watu kama 10 au 20 kwenye industry.
Kwa ni ubahili au ni kutokuwa na pesa sasa hivi amefulia?
Ni ubaili. Harmonize hajafulia, ni ubaili tu.
Ubahili tu. Haya, na kwenye swala tukiacha na hivyo, yani sasa hivi kwao tunasema kama ni Harmonize anataka mteremko kutoka au anatembelea nyota ya Kajala ili kwenda mjini zaidi.
Anatumia advantage ya Kajala. Sio kwamba anatumia nyota ya Kajala. Kwa sababu before Kajala Harmonize alikuwa anafanya mziki wake na ulikuwa unaenda mbali. Kwa hiyo anatumia advantage ya Kajala kwa sababu watu wengi wa Tanzania naweza nikasema ama East Africa tunapenda sana kuona drama za Harmonize pamoja na Kajala. Na Harmonize ameligundua hilo. Kwa hiyo Harmonize anamtumia Kajala ili mambo yake yaweze kufanikiwa, which is sio kitu kibaya. Diamond alishawahi kumtumia Wema Sepetu, Diamond alishawahi kumtumia Zari, Diamond alishawahi anamtumia Zuchu mpaka kesho. Diamond alishawahi kumtumia huyu Mkenya na mademu wengi amewatumia. Kwa hiyo sio vibaya,
Wako sahihi kwenye industry kufanya hivyo.
wako sahihi. Kama kuna kitu nakitumia ili kiweze kukusogeza, haina mbaya.